Kisha ya ikhwan, miongoni mwa bid'a, mwa mambo yaliyofanya bid'a hii enee, jambo la tatu, kasbu taatufi lmuslimin, ni kuzichuma na kuziteka hisia za Waislamu. Kuteka hisia za nini? Za Waislamu, kuteka hisia zao, kuteka yale zile hamasa zao, misukumo ya kimaumbile yao, kuteka hisia za Waislamu. Wa ishghaluhum an dinihim wa maali al-umur, na kuwashughulisha Waislamu na dini yao. Watu wasishughulike na mambo ya msingi katika dini yao na kushughulika na mambo ya maana. Watu wakawashughulisha Waislamu na mambo haya ya kijinga, ya kipuuzi, yasiyokuwa na sehemu yote katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wasarfu anzarihim, na kuweza kuhamisha mitazamo ya Waislamu na kuiweka kwenye maulidi, kwa sababu leo maulidi imekuwa lengo lake mpaka Mayahudi wanatumia maulidi kuweza kuvuta hisia za Waislamu. Maulidi haichagui Muislamu na asiyekuwa Muislamu, yeyote tu watu wanaingia. Fahimu kwa? Na hasa hasa watawala wakatumia maulidi kuweza kuwashughulisha Waislamu na dini yao, na ndio maana hii dola ya Fatimia ikifika maulidi wanaidhamini wao. Kuna nchi nyingine serikali inadhamini maulidi, simenielewa ikhwa? Bali maulidi, pesa za maulidi zinachangishwa kanisani, zinachangishwa misikitini, zinachangishwa mabungeni, ili ijulikane kwamba ni kitu cha kuwaweka watu wote pamoja, si kitu cha dini, na kutoa mitazamo ya jamii kuona kwamba maulidi ni tukio fulani la kihistoria katika Uislamu la kuweza kuunga nyoyo za watu wote, na hii ni kuharibiwa kifikra. Fahimu ya ikhwan? Haya ndio maana utakuta michango ya maulidi inachangwa kutoka sehemu mbalimbali. Ufaransa ilikuwaga inadhamini maulidi, simenielewa? Waingereza, Mayahudi walikuwa wanadhamini maulidi, wanadhamini maulidi Irani, wanadhamini maulidi Iraki, wanadhamini maulidi sehemu mbalimbali katika zile nchi ambazo zina Waislamu wengi. Dola mbalimbali Mayahudi wanachangia maulidi. Fahimu ikhwan? Kwa nini? Kwa ajili ya kuteka mitazamo ya Waislamu kwamba ni sehemu ambayo wanataka kuitumia kueneza fikira zao za umoja wa dini, kwamba hatuna shida. Fahimu ya ikhwan? Na ndio maana unakuta sehemu ya maulidi masufi leo hii Tanzania wanatumia maulidi kujipendekeza kwenye utawala, kama vile ni tukio, wanataka kuifanya maulidi kana kama ni tukio la kitaifa, ni tukio la kinchi, yani kisiasa zaidi. Na ndio maana leo imekuwa inatumika maulidi kama vile siasa. Fahimu ya ikhwan? Kwa hiyo haya ni katika malengo ya waanzilishi wa maulidi, kuitumia maulidi kuondoa ghera na wivu wa Uislamu na ghera ya Kiislamu, ili kukusanya watu wote kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo